Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Msanii mwenzako Harmonize. Kwanza ile account post yake ambayo aliposti kwenye account yake ya Instagram uliiona?
Ya, niliona anasema kwamba miaka 30 anaanza kuona Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Niliona, mimi nafuatilia kila kitu, siongeagi kitu ambacho sikijui. Yeah.
Kwenye lile ambalo kalizungumza yeye kama mtazamo wake, wewe una lipi la kuzungumza kupitia ile post yake?
Hapa tuko kwenye imani. Kama yeye anaamini Mwenyezi Mungu ni mwanamke, abaki kuamini hivyo, kwa sababu hakuna ambaye alishawahi kumuona Mwenyezi Mungu. Ndio maana kwenye imani kuna watu wanaabudu ng'ombe. Kuna watu kama Afande Sele anakwambia, kuna kipindi alitukana Magufuli amefariki, akasema Mwenyezi Mungu we ni kitu gani? Unamwacha mtu mzuri kama Magufuli anatetea wanyonge, anapinga ukoloni, unamwacha anakufa kwenye mikono ya washenzi hawa sijui ni na nini. Kwa hiyo kuanzia leo mimi sitaki kukuabudu. Afande Sele huyo mpaka alikamatwa na polisi. Sitaki kukuabudu mimi, sasa hivi naabudu bangi na migomba. Na nyumba, yes, na nyumbani kwake Afande Sele lazima ukute migomba na hizo ganja zake.
Yake imepelekea huko.
Kwa sasa bangi na migomba ndio Mungu. Yes. Kwa hiyo hilo ni jambo la imani. Kuna watu wanaabudu samaki. So Harmonize kama akasema Mungu ni mwanamke, hiyo ni imani yake. Usijitokeze wewe kuanza kumhukumu. Nimemwona na kiongozi sijui ni shehe nani kamshambulia sana kwenye Instagram, Harmonize anatakiwa aombe msamaha, sio afanye nini. Ukiwa kiongozi wa dini, usitumie umaarufu wa Harmonize kupayuka kwenye vyombo vya habari kwa kukemea kana kwamba wewe ni mkamilifu. Shanera, ndio maana Harmonize kajibu kasema mimi mwenyewe hata babangu ni shehe, wewe ni shehe lakini na babangu ni shehe. Shanaelewa vizuri. So jambo lilivyokaa sijafurahishwa na huyo kiongozi wa dini. Shanaelewa, kumkemea vile. Harmonize hawezi kuja kama amemkosea Mwenyezi Mungu. Harmonize ni muumini mzuri, ana madhabahu yake, yani nyumbani kwake anapoishi. Kama akikosea anaweza akapiga magoti nyumbani kwake, sio mpaka mtu aone. Kwa hiyo wanataka eti wa Tanzania kina Mwijaku akina nani eti Harmonize atoke kwenye vyombo vya habari. Namuomba msamaha. Naomba msamaha Mwenyezi Mungu, kawakosea nyinyi mpaka aje aombe msamaha. Kama akakosea ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu unapoomba msamaha unatubu wewe na yeye.
Lakini kwa mimi nilivyoelewa, kwa mtazamo wao ni kwamba kwa vile amekosea kwenye mitandao ya kijamii, basi yapasa na yeye aje kutubu ama kuomba msamaha kwenye mitandao ya kijamii. Hilo ni kwa ajili ya kurekebisha ile kauli ambayo ameizungumza. Lakini pia kuna hili swala ambalo yeye aliambiwa afanye, kutamka shahada. Kutamka shahada unaweza kutamka hata pasi na watu kukuona. Ila kwenye swala la kukanusha zile kauli ambazo aliziongea ndio yatakiwa aje mitandaoni, na ndio maana hata Mwijaku alizungumza hivyo.
Hapana, yani mimi Mwijaku na huyo shehe napinga hilo. Makosa yangu mimi kama nimemkosea Mwenyezi Mungu, nazungumza na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Shanaelewa? Ndio inaitwa kutubu. Ndio maana tunaendaga makanisani, misikitini, umejua kabisa nimetenda dhambi hizi na hizi, unaenda kuapologize, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Shanaelewa? Hawa viongozi wa dini wengi wanatumia mitandao na yenyewe kutaka tu umaarufu. Kwa sababu mimi nakumbuka issue ya Afande Sele kusema Mwenyezi Mungu si lolote wewe sijui nini na nini. Kuna kiongozi wa dini tena, ilikuwa mwezi mtukufu kama huu, shanaelewa, uliopita, akasema hivi huyo Afande Sele hafiki, akasema hatakuwa atakufa, kama unakumbuka, atakufa afiki si Jumatatu, si ndio? Alisema Afande Sele atakufa Jumatatu. Wewe ni Mungu wewe? Wewe una makosa mangapi mpaka leo bado unapumua? Mwenyezi Mungu kakuachia pumzi. Una madhambi mangapi wewe mpaka leo unaishi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mstamilifu kakupa muda, ipo siku utatubu na atakupokea. Anakuacha uendelee na shetani wako. Sasa mbona Afande Sele mpaka leo yupo hai? Hajafa bado. Na alizungumza mbele ya watu, uwanja umejaa huyo shehe. Watanzania wanakumbuka, mbona Afande Sele yuko hai? Kwa hiyo tufikie hatua viongozi wa dini tujue nafasi yetu. Shanaelewa?
Tujue majukumu yetu, sio kwenda kwenye vyombo amekosea sana huyu amekosea. Je, ya kwako umejitakasa? Harmonize kama akakosea, kamkosea Mwenyezi Mungu, atazungumza na Mungu wake muda wake wa ibada. Shanaelewa vizuri. Sio kumshambulia kwenye mitandao ya kijamii, umekosea umekosea. Wewe ndio nabii wa Mwenyezi Mungu kwamba kakutuma. Wewe ni malaika umetumwa na Mwenyezi Mungu, nenda kwa Harmonize mwambie amenikosea. Wewe umekuwa Lutu. Lutu ndio alikuwa anatumwa na Mwenyezi Mungu kuambia Sodoma na Gomora, acheni ushoga. Acheni kufanya ardhi yangu inuke kinyesi. Wakachoka wale jamaa, ndio wakamwambia na wewe tumekuchoka wewe nabii. Kama vipi mwambie Mungu wako aje mwenyewe atuambie. Mwenyezi Mungu haonekani. Ndio akasema ngoja niwanyoshe. Ndio akatandika Sodoma na Gomora. Yaani Sodoma na Gomora ilivyopigwa. Unaona hapa tulipo si Bahari Beach hapa. Kwa hiyo majengo na ardhi yote, yani walifumuliwa kuanzia watu wote na viumbe vyote na majengo yote, kama kutoka Bahari Beach mpaka Mwenge. Yaani wakazama chini ya nini? Ya ardhi. Ndio Sodoma na Gomora kama hujui.
Kwamba ilipasuka ama ilikuwaje? Maana sijapataga hiyo story vizuri.
Yaani ndio ujue Mwenyezi Mungu masuala ya kishoga na yeye ni tofauti. Na ndio maana mimi nayakemea sana. Walivyomjibu tu kwa sababu kashawaambia many times katumwa na Mwenyezi Mungu. Tena Mwenyezi Mungu sio anatuma malaika wanaenda kuongea na yule nabii. Mwenyezi Mungu ametuma waambie waache huo mchezo. Wanaifanya nchi yangu ardhi yangu inuke. Wanawake walikuwa wana soko Sodoma na Gomora. Ni wanaume kwa wanaume. Yes. Yaani mwanamke alikuwa na soko ni mwanaume kwa mwanaume tu.
Mwanamke alikuwa hana thamani.
Hana soko kama sasa hivi unavyoona Dar es Salaam wanawake wadangaji mpaka asubuhi hajapata bwana. Mashoga ndio wanachukuliwa na wanaume unavyoona sasa hivi hapa Zanzibar, Dar es Salaam. Na ndio ilivyokuwa kwa Sodoma na Gomora, mwanamke unapita pale hakuna anayekutazama. Ni wanaume kwa wanaume. Na ulifikia Sodoma na Gomora mdogo wangu. Wao kama unavyoona hapa wanachezaga mduara. Si mduara ile mstari. Sodoma na Gomora walifika hivyo kwenye pati zao. Wanaingiziana, yani huyu kamuingizia huyu, huyu kamuingizia huyu.
Ni hapo hapo.
Hapo hapo wanacheza. Unaona walikofikia, sio chumbani.
Ilikuwa ni hadharani.
Hadharani sasa. Sio faraga chumbani. Hadharani wamepanga ile mduara hivi. Huyu kamuingizia huyu kwa nyuma, huyu naye kamuingizia. Yani kama staili ya ngoma kama unavyoona mduara. Kama ulikuwa hujui, kawaulize hao viongozi wa dini kama walijui hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamtuma Lutu. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, jamaa akamwambia, "Oh, tumekuchoka bwana naye. Sana ishi nao pale." Ndio Mwenyezi Mungu akaja sasa na ngoja niwaonyeshe mimi ni nani. Ndio akatandika majengo wao wenyewe hapa Bahari Beach mpaka Mwenge huko. Kwa hiyo majengo na wao chini huko. Kufa, alafu akafunika juu. Na mpaka leo Sodoma na Gomora aishi mtu. Kuna hata jani alioti. Kuna inge tu pale juu.
Yaani imekuwa sio nchi tena.
Imekuwa jangwa.
Imekuwa jangwa.
Yes.
Okay.
Na ndio maana ungeona kwamba Sodoma na Gomora leo kwenye mamitandao, si ungekuwa umeshaonyeshwa kwenye mapicha majengo mapya ya Sodoma na Gomora kama unavyoona Dubai, kama unavyoona China. Ulishawahi kuona kwenye mtandao hapa, haya ni majengo mapya baada ya kushambuliwa majengo ya zamani, kuna Sodoma na Gomora imejengeka sijui nini na nini. Umeona? Pale kuna inge tu, hata jani alioti sababu ya ile dhambi.
Kwa maana ile dhambi haijafutika bado. Bado ipo mpaka hivi leo. Kwenye hili ambalo limetokea huko. Unahisi kwenye hili ambalo wamelifanya mashehe na baadhi ya watu wanaozungumzia kwamba Harmonize amekosea, unahisi kwenye hawa sio watu ambao labda wamepenyezewa kwa upeo fulani kwa ajili ya kukanya binadamu ambao wako duniani?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sijaona viongozi wa Kikristo wamelizungumzia hilo. Unajua Roma ni Katoliki, ni viongozi ambao naweza nikasema ni wastamilivu sana. Ushanielewa vizuri? Na wanajua sisi ni binadamu, hatuwezi kuhukumu. Ni Mwenyezi Mungu pekee ndio anayehukumu. Na ndio maana tulishaambiwa samehe 7 mara 70. Kama ukifa leo duniani we mdogo wangu, hujasamehe mtu, na Mwenyezi Mungu hawezi kupokea. Ndio maana jifunze kuwa unatubu mara kwa mara, kabla hujalala tubu.
Ili uwe mpya. Yaani jambo la kutubu usisubiri mwezi wa Ramadhani wala kwa lazima, sababu hujui sekunde dakika utakayo ukifa hujasamehe. Ndio maana kuna watu wanafunga Ramadhani kwa lazima, bado una uadui na watu. Unafunga kitu gani? Samehe 7 mara 70. So Roman Catholic kuna watu wangapi wanachezea kanisa, wanachezea Biblia, comedian hao nini? Viongozi wa Roman Catholic wa Kristo wanakaa kimya, wanakaa kwenye mlengo mmoja kwamba sisi tupo kwa ajili ya kuchunga na kuelimisha kondoo wa Mwenyezi Mungu. Hukumu ni jambo la nani? Ni kazi ya Mwenyezi Mungu, sio kazi yetu. Sisi kazi yetu ni kupeleka neno, chakula cha uzima, mtu achukue aelimike, ndio kazi. Kiongozi wa dini huna mamlaka ya kuhukumu.
Kwa maana hichi kilichofanywa na baadhi ya watu kuzungumzia kwenye mitandao ni kutoa hukumu na si kuelimisha.
Ni hukumu kwa sababu kwanza kaonekana Harmonize ni Muislamu, na ndio maana hata wanao naona kwenye mitandao wanapayuka wote ni Waislamu. Sijaona kiongozi wa Kikristo. Ishaelewa vizuri. Kama wewe unaichezea Biblia na ukaendelea kwa mimi nimeichezea Biblia, nimeikanyaga kanyaga, au Korani nimeikanyaga kanyaga, kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu, mwenye kukuhukumu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, sio kiongozi. Sababu huyo kiongozi mwenyewe ana dhambi zake.
Lakini mimi kwa kitu ambacho nimekielewa si kwamba namtetea sana Harmonize, ila nataka tulizungumze hili. Kwenye imani ya dini ya Kiislamu hata Kikristo pia wanasema tukumbushane kwa kuto kutenda mabaya na tutende mema. Kwa maana pengine kwenye hili lililotokea kwa baadhi ya watu ni kwamba kumkumbusha Harmonize kwamba kile alichokifanya ni kakosea. Na ndio maana wengi wameamua kuja kulizungumzia hili kwenye mitandao kama yeye alivyofanya kuweka kwenye mitandao.
Hiyo yani Mwenyezi Mungu katuagiza tufundishane sisi, tuombeane. Yes, unaweza ukamwona mwenzio ukakengeuka, ukawa wewe unamuombea tu, unamuombea kama tunavyoombeaga watoto wetu wakikengeuka, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anamrudisha kwenye mstari. Hatutakiwi kuhukumu. Hapa nazungumzia swala la kuhukumu. Nafikiri Harmonize kuna msikiti kama Muislamu waga anaenda kusali. Je, huo msikiti hamna mashehe? Wapo. Na babake kasema babake ni shehe. Mbona babake hatujamuona kaja kwenye vyombo vya habari? Njoni waandishi wa habari ni mkemee huyu mtoto wangu. Shanaelewa vizuri? Kama kumuonya, kamuelewesha kwamba ulichokifanya hivi na hivi, hiyo ni mambo sasa. Kama wewe kiongozi wa dini, wajibu wako ni kufundisha. Sasa viongozi wa dini wanatakiwa kumuita Harmonize, dogo njoo bwana, ulichokifanya hiki na hiki na hiki sio sahihi, unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Lakini si kutokea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo unakemea, utazani wewe yani huna hata doa la dhambi. Kiongozi wa dini ni kufundisha, kuelimisha, kuitoa jamii kwa shetani, kuirudisha kwa Mwenyezi Mungu. Hukumu ni ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Yeah.
Hapo sasa nimeelewa. Kwa maana hiyo kinachotakikana kifanyike ni kwamba sio waendelee kuzungumza kwenye mitandao, bali ni wamwite Harmonize, wakae naye chini wazungumze naye. Yes. Sawa. Lakini pia mimi nakumbuka kuna moja ya posti ambayo yeye aliposti Harmonize, kama nakumbuka vizuri na nahisi ninayo, nataka nisome hapa alafu utoe mtazamo wako wewe. Nakumbuka aliposti akaandika, aliandika hivi: proud of me. Baada ya kuposti ile posti yake ya kusema Mungu ni mwanamke, aliposti nyingine proud of me, akasema ilinichukua miaka 30 kutafakuri juu ya thamani ya mwanamke na vile anavyochukuliwa, nikaenda mbali zaidi hatua kwa hatua za ukamilikaji wa mwanadamu, huku nikiamini ukweli usiopingika kwamba chanzo kingine ni baba, ingawa mama hubeba uaminifu mkubwa kwa Mungu kuzilinda hatua hizo ndani ya miezi 9 inayobadili mimba kuwa mtoto, kwa kuwa sifa kuu ya Mungu ni kuumba au kucreate, kama ardhi inavyo create mimea mbalimbali.
Ilinipelekea kutumia ufahamu wa kawaida na kuhisi pengine Mungu ni mwanamke. Lakini imenichukua siku mbili pekee kugundua kwamba hakika Mungu hafanani wala hafananishwi, hajazaa wala kuzaliwa. Itoshe kusema mimi na wote mliodhani nilikosea kwa kudhani hivyo na mkafananisha na mwanaume, pengine sote tunadhania. Niseme tu nimejifunza kwa kiasi gani baadhi ya wanaume wanawaona wanawake ni watu wa chini sana. Tunahitaji elimu kubwa juu ya hili. Wewe hapo kwa mtazamo wako, kutokana na hichi ambacho nimekisoma, unahisi Harmonize ameandika hivi kwa ajili ya kitu gani? Ameandika kwa ajili ya kujisafisha kutokana na kile ambacho amekiandika, au ameandika kutokana na kufahamu kwamba ameshakosea, kwa maana hiyo anataka kutoa ile mentality ya watu kuelewa kile ambacho alipata nafasi ya kukiandika?
Harmonize alivyosema kwamba inawezekana, hajasema Mungu ni mwanamke. Umeelewa vizuri? Kwamba alikuwa kwenye tafakari kutokana alimtafakari mamake mzazi miezi 9 tumboni na anavyoona wanawake na nini ambavyo wanakaa na watoto majumbani, baba yuko huku yuko huku, na mabingwa wa kutelekeza watoto duniani ni wakina baba. Ushanielewa? So yeye katika tafakari yake nilivyoiona vizuri, nilivyoisoma vizuri, ni kwamba alikuwa anajaribu kufikiria kwamba namna mwanamke anavyobeba mimba, japo mimba inapachikwa na baba na vitu kama hivyo, kwamba alikuwa kama anatafakari, si kathibitisha kwamba jamani wa Tanzania Mungu ni mwanamke. Ndio maana waliokuja kumshambulia wamekuja nafikiri wana kiu ya kuonekana kwenye vyombo vya habari. Ushanielewa? Alikuwa anajiuliza, yani alikuwa kwenye maswali kujiuliza. Ndio maana hapa kazungumza vizuri. Japokuwa hapa kasema kama ardhi inavyo create mimea, ardhi haicreate mimea. Ardhi hii iliyoumbwa ndio tumetokea kwenye udongo huu. Katuumba Mwenyezi Mungu kwa udongo kutoka kwenye ardhi. Akaweka miti ili tupate kimvuli, ndio maana tukapata miti ya kupikia, tukapata hata fimbo za kuadhibia watoto. Yaani hiki kitu chochote kilicho duniani hapa, iwe bahari, iwe mito, maziwa, ni nani? Hakuna katika dunia hii, mbingu na ardhi, aliye create vyote ni Mwenyezi Mungu. Na ndio maana shetani hana pepo. Akikurubuni ukifa na dhambi zako anakutelekeza. Utaenda jehanamu, kama una dhambi utaenda peponi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maisha baada ya kifo anayo Mwenyezi Mungu. So shetani alishafukuzwa huko kwa ujeuri wake akatupwa duniani hapa. Ndio maana anarubuni. Kwa hiyo kwa Harmonize hapa inahitaji maarifa ya kimungu, maarifa ya kidini ndio utamuelewa. Mtu ambaye ana maarifa ya kidini hawezi kumuelewa.
Kwa maana ya kwamba mtu ambaye hana uelewa kama mimi tuendelea tu kuona amemtukana Mungu.
Unajua sisi ni waumini, Waislamu wapo, Kristo wapo, tunatofautiana maarifa ya kidini. Unavyomwona Mwamposa pale ana maarifa ya kidini, ndio maana ukimsikiliza anaongea maneno anafanya nini? Yanakuingia. Ukimsikiliza shehe fulani, yani huyo ni mtu ambaye shehe akiongea yani I see yule shehe nikiendaga kwenye mauli yake anafundisha. Yule askofu ni yani yule unaona ile anakuwa na watu kwa sababu ana maarifa yaliyopitiliza kumjua nani? Mwenyezi Mungu. Ushanielewa vizuri? Hata kwenye mziki tunasema yule jamaa ni mkali kwenye mziki, ana maarifa ya kimziki. Yule jamaa ni mkali kwenye mpira, ana maarifa zaidi ya kimpira kuliko wachezaji. Kwa ndio tunakuja kwenye maarifa. Kwa hiyo kujua ujumbe kama Harmonize ni lazima uwe umejikita sana kwenye maandiko matakatifu, ndio utamuelewa. Lakini wewe ni wakwenda Ijumaa tu aswala unarudi, si wakwenda kwa jina la Baba unaondoka. Huna maarifa ya kimungu, inabidi uwe deep kuyajua maandiko, iwe Korani iwe Biblia, ndio utakuwa na maarifa ya kimungu kama mimi nilionayo, japokuwa sio mengi, lakini na maarifa ya kimungu.
Sawa sawa, twende juu ya yote tuliyoyazungumza. Harmonize amefanya kosa ama hajafanya kosa kwenye hili ambalo amelifanya?
Mimi ni muelewa, alikuwa anajiuliza kama alikuwa chumbani kwake au sebuleni, alikuwa anajiuliza, yaani kwamba issue imeanzia kuanzia mama anavyobeba ujauzito, anavyotimiza majukumu.
Okay.
Unajua baba anaweza akawa yuko baa kakesha huko, lakini mama halali usiku na mtoto. Mtoto akiwa macho na mama yuko anachokula mama, mtoto anaanza kushiba kabla ya nani? Shanaelewa kuliko baba. Baba yeye atatuma tu hela, ataacha hapo chakula, yeye yuko. Sasa katafakari majukumu ya mama jinsi anavyolea, na most of people hapa Tanzania wengi mama ndio wamewafanya wao hapo. So katafakari akaona mama mbona ana umungu sana, mbona mama ana yani ushanaelewa, kama ilivyokuwa mama Bikira Maria anavyoheshimika mpaka leo, na ndio maana waga hakuna kaburi la Bikira Maria hapa duniani. Mama Bikira Maria alipaizwa kama Yesu. Yesu alipaizwa akarudi ameketi kuume kwa Baba, yani mguu wa kuume. Huko kuna Roho Mtakatifu Mwenyezi Mungu katikati, malaika watakatifu wako pale. Kwa hiyo na mama Bikira Maria, mama wa Yesu, alipaizwa, hakunaga kaburi lake. So kutokana na mama Bikira Maria, nafasi aliyogewa na Mwenyezi Mungu, mbona hakugewa mwanaume? Akagewa kwa hiyo kwamba wanawake, kwa sababu watoto kawaumba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanamke na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtumia sana mwanamke kuliko, sio hapo umenielewa sasa vizuri?
Kuliko mwanaume. Kuelewa. Kwa maana hiyo tunasemaje, tunaiweka hivi. Harmonize hakufanya kosa kwenye lile kufikiria kwake. Ila kwa conclusion yako sasa mimi naiweka vizuri ili mtu aweze kuelewa. Ila alichokikosea ni kusema Mungu anaweza akawa ni mwanamke. Hicho ndo alichokikosea.
Alisema inaweza, hajasema Mungu ni mwanamke.
Ijapo inaweza, yes, na ndio maana yes, inaweza akawa ni mwanamke. Ila Mungu anatumia mwanamke katika kufikisha vitu vingi sana duniani. Hicho ndo alichomaanisha. Kwa maana ya kwamba
Yaani mfano mimi na wewe ni wapenzi, sawa? Lakini maisha yetu ni magumu. Nina vyeti vyangu, sipati kazi. Tunadaiwa kodi ya nyumba na vitu kama, tuna watoto. Baba okay, natoka basi naenda kutafuta kazi kibarua. Nani ambaye ni muombezi mkubwa kwenye familia?
ni mama
Haina shida, mume wangu vumilia na kuombea. Na kweli ukifunga tu mlango anapiga magoti. Mwenyezi Mungu namkabidhi mume wangu mikononi mwako, anakoenda afanikiwe.
na mafanikio yanakuja.
Yanakuja.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa.
Shanaelewa vizuri. Lakini mwanaume akishapanda kwenye gari, kwenye ndege, anaanza kuchati na wanawake wengine, wakati mwanamke yeye muda wote anapiga sala, afike salama, afike salama, afanikiwe, afanikiwe.
Yuko ndani anapiga sala kwa ajili yake. Sawa sawa.
Kwa hiyo mwanamke yuko karibu na Mwenyezi Mungu zaidi. Angalia hata makanisani, waumini wengi ni nani?
Ni wanawake.
Misikitini.
Wanawake.
Yes.
Sawa sawa. Mimi bwana sitaki kuendelea sana maana mimi namuitaga mzee wa fact, atanipa fact nyingi sana hapa mwisho wa siku nishinde kuzungumza. Bwana nilikuwa na brother Konki Master, tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na swala la Harmonize, lakini pia tumezungumza naye swala la Mange Kimambi. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.